Baadhi ya madereva wa kusafirisha mizigo na magari mapya kutoka bandari ya Mombasa kuelekea mataifa jirani wanalalamikia kukwama katika kaunti ya Mombasa kutokana na vikwazo katika kizuizi cha Bonje. Madereva hao wamedai kuwa hali hii imewaacha katika njia panda wakati ambapo ugonjwa wa korona umekumba nchi hii. Francis Mtalaki anatuarifu zaidi kutoka Mombasa.
Mtazamaji, tupo katika kizuizi cha Bonje katika barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi, ambapo baadhi ya magari na madereva wameweza kuzuiliwa kwa siku kadhaa katika sehemu hii. Hili limeweza kuzua gumzo miongoni mwa washikadau.
Kutokana na hii shida ya korona ni kwamba tumepata matatizo mengi sana. Kumekuwa na jam katika mipaka na pia madereva wamekuwa branded katika nchi zingine kama ambao wao ndio ambao wana spread hii corona, na pia kumekuwa na dhuluma kubwa sana kwa baadhi ya kampuni ambazo wao wanafanya kazi.
Ni kuambia waajiri wetu watusaidie na hii vitu ya kujikinga. Hakuna kampuni inatoa. Utapata dereva anaenda kununua kitambara yenye inatakikana inasema 3 layers, tunanunua tu kenye iko. Kitu ya pili, waheshimu dereva sababu huyo ndio mtu wa kwanza anaingia kila mahali. Tunapewa wave yenye hatupati vizuri, hii wave inaenda wapi? Unaambiwa uko waved uende, sababu unapeleka hii, alafu at the real sense hauna chochote ya kujikinga. Unafika mahali unafukuzwa kama umbwa, unaitwa corona. Of which hiyo kitu inatumiza sana.
Hili tatizo limekuwa ni tatizo lenye kila tajiri mwenye anahusika na gari na every stakeholders lazima aiangalie. Kwa mfano mimi leo asubuhi nimevamiwa na wezi sababu hawana kitu wanaweza fanya. Imebidi nivamiwe, hata pesa zenye nilikuwa nazo kidogo wachukue, ili natetea gari ya tajiri. Na yeye mwenyewe kumweleza kusikia jambo fulani hakubali kuwa nilikuwa nafanya kazi yake.
Ni lalama ambazo wanasema hata waajiri pia wameweza kuwaacha kwa wakati huu mgumu, ambapo baadhi ya madereva wameweza kukwama katika sehemu mbalimbali humu nchini na sehemu za Afrika ya Mashariki. Kando na hayo, wapo raia kutoka taifa la Uganda ambao pia wamekwama katika sehemu hii ya Mazeras katika eneo la Bonje, na sasa wanataka suluhu ya haraka ili waweze kurudi nyumbani.
Bana, nashangaa wanatuambia tukuje tuchukue gari Kenya. Gari zetu zinalipa ushuru, gari tayari ishalipa ushuru, revenue Kenya zimelipa tayari. Uganda gari zinaruhusiwa ziingie, gari ziko tayari, wanaturuhusu sisi dereva peke yake. Hapa sasa nimekaa karibu sasa wiki nzima bana, nalia nyumbani, niko na familia. Boss, mama mwenyewe anategemea mimi. Sijielewi vipi bana. Wametuambia mtu mmoja ndiye anakaa kwa gari. Hii gari yangu ni transit peke yake, naenda tu Uganda, mimi kufika tu home. Nimefungiwa huko, sina chakula, sina mtu ambao najua, naona yani maisha imebadilika.
Na ndio hali iliyoko katika eneo hili la Bonje, ambapo kuna kizuizi katika barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi, barabara ambayo kwa sasa inahudumia magari mengi, mengi yao yakiwa ni trela. Francis Mtalaki, runinga ya Citizen, Mombasa.